CCM haipendi haki. Wangapi wanasema CCM inatubagaza? Mikono juu, mikono juu jamani. Haya, asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza, huko kanda ya ziwa huko kwenye maziwa na maji mengi sana na milima milima, huko ndio nimezaliwa mimi. Nimezaliwa kama mlivyomsikia mbunge wenu hapa mtarajiwa, miaka 55 iliyopita. Kwa hiyo nimeulaula kidogo. Kwa hiyo hapa kuna wanangu, kuna baba zangu, kuna mama zangu, kuna dada zangu, kuna watu wa kila aina. Lakini itoshe tu kusema kwamba Wanapangani ambao nimeambiwa mko 60,000 tu, ninyi ni Watanzania, mnastahili kila aina ya haki ambayo imeelezwa kwenye sheria za Tanzania. Watanzania wana haki zao, na haki hizi za Watanzania ni chama cha wananchi CUF pekee ndio kinachotetea hizi haki za Watanzania. Hakuna chama kingine chochote chenye sera inayozungumza kutoa haki kwa watu wote wa Tanzania. Hakuna hata kimoja. Ni sisi tu CUF ambao tunapenda watu, tunapenda watu wapate haki zao, haki za msingi za maisha yao ambazo wamezipoteza kwa siku nyingi sana, na wamezipoteza wakiwa wanaona. Wana CUF pamoja na Watanzania wengine wamepoteza haki zao wakiwa wanaona. Sasa leo mimi niko hapa na naongea leo Pangani hapa, lakini naongea na Watanzania wote, kwa maana kwamba haki mlizozipoteza siku nyingi, umefika wakati wa mabadiliko. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja. Leo makamu wa rais Bwana Philip Mpango akiwa kule Marekani, New York, Umoja wa Mataifa kule, amezungumza na kuiomba Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ifanye mabadiliko kwenye baraza hilo, kwamba sasa hivi lile baraza linapendelea wenye pesa, linapendelea kutumia majeshi, linapendelea Israeli kuwa wa Palestina, linapendelea mambo mengi sana. Akaomba kuwe na mabadiliko kule. Sasa mimi najiuliza, yeye amekwenda Umoja wa Mataifa kuomba mabadiliko. Hapa Tanzania watu wanaomba mabadiliko, yeye na chama chake hawataki. Sasa anapata wapi nguvu ya kwenda Marekani kuomba mabadiliko ya kidunia? Anashindwa kuomba mabadiliko pale nyumbani kwake, kwa sababu nyumbani kwake hapa kuna malalamiko mengi juu ya katiba, kuna malalamiko mengi juu ya watu kupotea, kuna majina mengi yamekuja ya watu wasiojulikana, wapo Tanzania hii hii. Ukiongea neno moja unaogopa kukamatwa. Sasa mabadiliko yeye kaenda kuyadai Umoja wa Mataifa, hapa mabadiliko tunayoyataka hata hawazungumzi. Yaani mabadiliko ambayo wao wanakwenda kuyadai huku, leo sisi tunakuja kuwaambia wananchi wa Pangani na Watanzania wote, tunataka mabadiliko hapa hapa. Hatutaki mabadiliko yakaanzie kwingine, tunataka mabadiliko hapa hapa nyumbani. Tunatakiwa kuanzia leo mpaka tarehe 29 mwezi Oktoba tufanye mabadiliko, na ni maamuzi, tufanye maamuzi ya kutosha. Siku nyingi tumeshindwa kuamua, ndio maana tunapata shida, tunalalamika sana badala ya kuchukua hatua. Sasa mimi nawaambia leo, kulalamika sasa hivi mwanakafu na Mtanzania yoyote ni marufuku. Usilalamikie maji, usilalamikie umeme, usilalamikie matibabu ya ovyo ovyo ya serikali yanayotolewa na Chama cha Mapinduzi. Usilalamikie barabara mbovu, usilalamike kwa jambo lolote, kwa sababu hivi vyote umekuwa ukiviona na umezaliwa unaviona. Ametoka hapa diwani mtarajiwa ambaye mimi kimtindo mtindo nimeshamwapisha kimtindo mtindo, lakini tunasubiri siku yake ifike.
Kasoma kifungu cha katiba hapa, amesema hivi, mamlaka, katiba hiyo inasema, sio Gombo Samandito. Katiba inasema mamlaka yoyote iliyoko Tanzania inatokana na wananchi, na wananchi ndio ninyi. Sasa ninyi wananchi mnaruhusiwa kuweka mabadiliko, lakini hamjaweka mabadiliko. Sasa tumlaumu nani? Tumlaumu nani ndugu zangu? Sasa hivi umekuja tena wakati mwingine ambao unatutaka tufanye mabadiliko, na rungu la kufanya mabadiliko tunalo sisi wenyewe. Mikono yetu ni kwenda tu kuweka vema pale kwa Gombo Samandito, Gombo wa CUF, weka kwa mbunge wa CUF Bwana Diblo, weka kwa madiwani wa CUF, tayari unakuwa umeshabadilisha. Sasa ninyi mnaacha hakufanya hayo mabadiliko, mnawaachia CCM eti kwa sababu wamewatisha, eti kwa sababu wamekuja hapa wakaomba kadi zenu, wakanakili namba zile ili wakafanya utaratibu mzuri wa kuiba kura, eti kwa sababu wamekuja hapa wakakwambia ukiongea ongea utatuona, tutakupoteza, na wewe unaufyata kabisa, unakaa kimya nyumbani, unaogopa. Ndugu zangu Wanapangani, hakuna malaika atakayekuja kuwaletea mabadiliko ya mambo ambayo mnayataka isipokuwa ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo kama ni mchawi, ninyi ndio wachawi, kwa sababu mnataka kupeleka malalamiko CCM wakati sheria zimewapa uhuru wa kubadilisha uongozi. Sasa huyo mwizi ambaye sisi tunamjua ni Chama cha Mapinduzi anakuja hapa anakuletea 5,000, anakupa na katisheti, analeta na lori, kesho umfuate Tanga kwenda kuhakikisha uwanja wake umejaa. Akiangalia huku na huku kote kumejaa, anafurahi kabisa, anasema wajinga ndio waliwao. Na ninyi mmekubali kuitwa wajinga ndio waliwao. Sasa mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Tarehe 29 ikifika, asibaki mtu nyumbani anayestahili kupiga kura. Wote mwende mkapige kura na mkipigie chama cha wananchi CUF, tuiondoe CCM madarakani, tupate haki zetu ambazo zimepotezwa kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu.